Haleluya, haleluya! Ni mimi mtangazaji wako Emmanuel Simon kutoka hapa Watumishi TV. Yes, leo ni habari njema mpya tena kutoka hapa Watumishi TV kuhusiana na kwaya hii pendwa kabisa kutoka Tanzania, ZABRON SINGERS, ambayo imekuwa ni kwaya ambayo Mungu ameipa kibali sana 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 katika nchi yetu hii ya Tanzania. ZABRON SINGERS, hakuna wasiowafahamu ZABRON SINGERS. Mungu amewapa kibali sana katika nchi yetu hii ya Tanzania, kwa yetu pendwa sana inayopendwa na watu wengi kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, Kenya, Uganda na nchi zingine tofauti tofauti. Imekuwa ni kwaya ambayo imependwa sana na watu wengi, na wengi wamependa sana kuzisikiliza hata nyimbo zao katika sehemu mbalimbali, katika washa mbalimbali wamependa sana kuzisikiliza nyimbo za hawa ZABRON SINGERS. Sasa kutokana na juhudi hizo za Mungu kuwapa kibali, rais aliyeapishwa sasa, ambaye ataapishwa siku ya leo hii tarehe 13 mwezi wa 9 katika viwanja vya hapo Kenya, anayejulikana kwa jina la William Ruto. Sasa amewapa mwaliko hawa ndugu wetu kutoka hapa Tanzania, ZABRON SINGERS, wamepewa mwaliko na rais huyu kwamba waende wakashiriki katika uapisho wa rais huyo William Ruto. Na ikumbukwe hii ZABRON SINGERS, huyu Rais William Ruto alikuwa anazitumia nyimbo za hawa ZABRON SINGERS katika kufanya kampeni zake za hapa na pale. Alikuwa anatumia nyimbo za hawa ZABRON SINGERS, alikuwa anatumia katika kampeni zake. Sasa imekuwa ni kitu ambacho ni cha tofauti sana katika kampeni nyingine. Tumeona watu wanatumia nyimbo za kisiasa, wanatumia nyimbo za tofauti ambazo zimtukuzi Mungu, lakini hii ilikuwa ni tofauti kwake. Alikuwa anatumia nyimbo za kimungu na especially ndo nyimbo za ZABRON SINGERS alikuwa anatumia katika kampeni zake. Sasa pia amepata kibali nao, amepata kibali pamoja nao kwamba akashiriki pamoja nao katika kuwepo sasa kwenye uapisho wake wa huyo William Ruto katika kuapishwa rasmi kwa rais wa Kenya. Kwa hiyo amewaalika rasmi, kwa hiyo ni leo watakuwepo huko katika viwanja vya Ikulu, nadhani watakuwepo hapo katika kufanya maadhimisho hayo, na wa ZABRON SINGERS watakuwepo kumshuhudia Mungu matendo yake makuu katika kumwimbia Mungu na rais huyo mpendwa kabisa ambaye amepata kibali katika nchi ya Kenya wakati huu. Kwa hiyo watakuwa akifanya uapisho hapo, akiapishwa rasmi kwa rais wa Kenya, na watakuwepo na watumishi hawa katika kuimba nyimbo zao kumtukuza Mungu kwa jinsi Mungu alivyowatetea, kwa jinsi Mungu alivyowapa kibali mpaka nchi jirani wanapata kibali kwamba waifanye kazi ya Mungu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji kutoka hapa Watumishi TV, nadhani hili tukio litapatikana tu katika vyombo vya habari baadaye lazima litakuwepo. Kwa hiyo enda kufuatilia vyombo vya habari, enda kufuatilia Watumishi TV, tutakuwa tukitafuta na tukukujuza tukiwa bega kwa bega na tukikujuza yale yatakayojiri, yatakayotokea. Basi Mungu atakapotusaidia tukapata kibali, basi utayaona matukio ambayo yatakuwepo kutoka hapa TV yetu pendwa Watumishi TV, na Mungu akubariki sana. Na kama bado hujasubscribe channel yetu hii ya Watumishi TV, wakati ni sasa, tunakualika subscribe channel hii ili tuendelee kukuhabarisha habari zaidi zinazohusiana na watumishi wa Mungu, especially kama hawa hapa wanaoifanya kazi ya Mungu na waimbaji tofauti tofauti na wahubiri tofauti tofauti Mungu anawatumia kuifanya kazi yake. Kwa hiyo tuko sambamba na TV yetu hii pendwa kukuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayetufuatilia. Usiache, usisite, endelea kuwa pamoja nasi, tupo kwa ajili ya kukuhabarisha wewe mpenzi mtazamaji. Basi usikiapo Taarifa hii, basi mjuze na mwingine kwamba hawa ndugu zetu wamepata kibali hicho na wapo na watakuwepo hapo Kenya kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi ya Mungu, kumshuhudia Mungu matendo yake makuu, pamoja na rais huyo kuapishwa hapo nchini Kenya. Mungu akubariki kwa kutufuatilia hapa Watumishi TV. Ulikuwepo nasi na